Na ukasema William Ruto hana roho, hana shukurani, ni mtu mbaya sana, amechukua defense amepatia girlfriend yake. It is you, Duale, who called me.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Fellow Kenyans, there are a lot of things, several things that are supposed to be looked at, and I want us to look at those things in this video. In politics, there are people to blame and there are people to be blamed. And mostly, it happens that majority of the people or majority of the politicians, they create story and then they blame others, and then at the same time they are always blamed, also blamed. Now, I want us to talk about Ruto's concubine, in quotes, that is Rachel Ruto's co-wife. Soipan Tuya, Rachel Ruto, Rigathi Gachagua, Aden Duale, Aisha Jumwa, and Ruto himself. This battle is between Aisha Jumwa and Aden Duale. But now, Aisha Jumwa doesn't know how to hide anything. She brings things head on. Yeye hajui kupapasa, kupaka mafuta. She brings things as they are. Different from Rigathi Gachagua. Remember when the case of Rigathi Gachagua's brother was in court, mara Rigathi Gachagua sijui amechukua shamba, mara sijui the will of his brother. Rigathi Gachagua told us that he communicated to Soipan Tuya, that he wrote a message to Soipan Tuya to go tell William Ruto, because maybe he was saying that William Ruto will understand her more than any other person. When William Ruto was really fighting the will, he was telling us that I told Soipan Tuya, kwa sababu yeye ndio pengine Ruto atamuelewa ya kwamba hii mambo na will achane nayo, itakuja kumsaidia kule mbele.
Na huyu waziri wa familia huyu Soipan. Hata siku moja nilimwandikia Soipan barua, message. Siku Kasongo alikuwa anaingilia mambo ya ndugu yangu. Nikamwambia huyu Kasongo anaingilia ndugu yangu. Ndugu yangu alikuwa na familia complicated kidogo. Kuwa na wake wengi na wengine huko nje watoto wengi. Akaandika will mzuri, akaangalia kila mtu. Sasa Kasongo alikuwa anapiga kelele mambo ya hiyo will. Sasa nikamwambia Soipan, mwandikia message, nikamwambia mwambie Kasongo ukimuona, sababu labda atakusikiza. Hii will ya ndugu yangu asiipige, vile mimi namjua na kumuelewa, inaweza kumsaidia mbele. Huko mbele. Naambia mimi nimekwambia kama mzee na unajua vile mimi nakwambia.
Now, why do you think Rigathi Gachagua was telling us that he told Soipan Tuya? And in fact, he was mentioning the issue of will. You know, Rigathi Gachagua was trying to meet Soipan Tuya and William Ruto. He wanted us to know that these guys talk, these people meet, these people normally communicate. But the problem is how he didn't want it to communicate to sound like as if, I know something. He was trying to cover it. Now, the person that now opened this thing openly, mtu ambaye ameamua sasa kuchafua hii soko kabisa kabisa ni Aisha Jumwa. Now, why is Aisha Jumwa so bitter? Aisha Jumwa is bitter because of Aden Duale. Remember, Aisha Jumwa aliacha UDA akaingia Wiper, in which right now she is the deputy party leader of Wiper. She's the one that is deputizing who? Kalonzo Musyoka. But it is not just about deputizing Kalonzo Musyoka. There is more. It is more than that. Now, why am I saying that it is more than that? This is the thing. Aisha Jumwa, Aden Duale said publicly that Aisha Jumwa don't know how to read. That during the time that they were in the meetings, he is the one that was helping Aisha Jumwa read.
Na msitishwe na ule dada wenu. Niliona dada yenu mmoja amepotea njia. Ule mama mimi ndio nimekaa naye cabinet. Mahali alikuwa anakaa, mimi nilikuwa jirani yake katika ile cabinet. Sasa Hassan Ali Joho na Mvurya ndio tuko jirani. Ule cabinet inapangwa viti hivi. Ule alikuwa katika cabinet, hata kusoma cabinet paper ilikuwa ni shida. Mimi ndio nilikuwa namsaidia kumsoma. I used to help her to read the cabinet paper for her. Na anashinda kuexplain, mimi ndio namsaidia. Nilikuwa naona aibu sana, mama jirani wako chairman rais akisema sema hiyo cabinet paper anashindwa. Sasa wewe unaona kuungana na Kalonzo. Kalonzo alikuwa vice president.
So that one tells us something, that William Ruto always appoints incompetent people. So you appoint an incompetent person to work with you or to work under you, and then you expect good results. Now, these good results that you are expecting cannot come because of the incompetency of the members or of the people that surrounds you. You can't lie to us ya kwamba utakuwa na watu ambao hawajui kusoma alafu upenye. Not unless you also don't know how to read, or maybe you are also incompetent, so you are looking for a group of more incompetent people like you, so that at least you can be seen as if you know you can do it. As if now, unajua ikiwa we ni mfupi na unataka marafiki wako ni wafupi, wazidi kidogo na ufupi na urefu, wewe kuwa mrefu kidogo tu, ili watu mkitembea pamoja itaonekana kwamba at least you are taller than them. If your friends are dark people, I'm sorry, but if your friends are dark people, like you are Sudan, your friends are Sudanese, at least after Mjaluo. Watu wanasemaga Wajaluo ni weusi. I don't know why they normally say that. But that is just an example. I'm just trying to say that if this is a criteria, if you know very well that you're weak, so you are supposed to look for weaker people, though, so that when you are with them, you will not be seen as a weak person. That is exactly what William Ruto has been doing. He has looked for incompetent people because he's also incompetent. So wakikaa pamoja, yeye ndiye anabaki kuwa kiongozi. But that aside, Aisha Jumwa decided to launch an attack back on Aden Duale. And in fact, she is now the one that is telling us what Rigathi Gachagua has told us before. Kile ambacho Rigathi Gachagua ametuambia kule na alikuwa anaficha ficha. Anatuambia vizuri ya kwamba it is this Aden Duale. This Aden Duale is the one that wakati ambapo William Ruto alikuwa anafanya reshuffle ya CS cabinet, alipelekwa kwa defense akatolewa, akapelekwa kwa health. Yeye mwenyewe anasema kwamba Aden Duale is the one that told her that Ruto amechukua girlfriend wake akamweka defense.
Aden Duale, wewe Aden Duale, Almasir Al-Dajjal, nataka nikwambie hivi, mimi Aisha Jumwa niliwahi kukaa na wewe katika cabinet na hakuna siku uliniongelesha isipokuwa ile siku moja niliyomchukua Ali Hassan Joho nikampeleka kwa Mheshimiwa Rais William Ruto majira ya jioni masaa ya saa 12:30, and the following day tulikuwa na cabinet. Hiyo siku ndio uliniongelesha mimi kwa machungu mengi na matusi, kuniambia kwa nini nimemchukua Ali Hassan Joho, a drug baron, an illiterate, na mtu ambaye amemtukana rais, nikamleta State House kuja kukutana na rais, na ulinitusi Nilisimama nikikuangalia wakati nilipotaka kujieleza ni kwa nini nilifanya hivyo, wewe uliniambia nikwende. Na sasa mimi nataka nikwambie Duale, ayatul munafiq thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Wewe ulivyomtukana Ali Hassan Joho ukamuita majina yote, leo wewe ndio unakuja pwani kuja kumtukuza Ali Hassan Joho. Unafiki kama huo, nataka nikwambie, hautakusaidia wala hautamsaidia yoyote ambaye anakuona wewe kama nguzo ya usaidizi. Jambo la pili, Aden Duale, nataka nikwambie hivi, kuro mujeni kazuma kwa atu, yaani mbwa mgeni hawezi bweka kwa watu. Sisi wa Coast unavyotuona hivi, hatutakusikiza wewe kutuambia what to do. Hatutakusikiza wewe kukwambia tutaenda kupiga kura zetu wapi, wala hutatulazimisha. Kama hakuna viongozi kama unavyofikiria hii Coast, mimi niko. Ikiwa unatudharau, nataka nikwambie tuko, na kama hawapo, mimi niko kwa ajili ya wapwani. Katika historia, nikikurudisha nyuma, sisi kama jamii ya Wamijikenda, aliyeshika usukani na kuliberate the Mijikenda nation was one Mekatilili wa Menza. Na Waswahili wanasema mambo ni kangaja, huenda yakaja. Mekatilili of the 21st century ndio mimi hapa Aisha Jumwa. And I will carry the Mijikenda nation and the people of the coast, and I will show them direction. Kama unafikiri hakuna, mimi nimekwambia niko. Kwa hivyo nataka nikwambie Aden Duale, tuheshimu, jiheshimu na uwache unafiki, kwa sababu nakumbuka wakati rais alifanya dismissal ya cabinet, wewe Aden Duale ulipelekwa defense. After some few hours ukatolewa defense ukapelekwa environment. Ulinipigia simu wewe mwenyewe mimi na ukasema William Ruto hana roho, hana shukurani, ni mtu mbaya sana, amechukua defense amepatia girlfriend yake. It is you, Duale, who called me, who said Ruto is so unkind, heartless, na ukamwita majina yote. What I told you, na niko mbele ya madhabahu hapa, nilikwambia Aden Duale, wewe shukuru umepata. Hivyo nilivyokujibu mimi. Kwa hivyo leo usijifanye wewe ndio unaweza kumsaidia William Samoei Ruto wakati wewe ni mnafiki, unadanganya ukiongea. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka kukwambia, wakati mimi Aisha nilisimama kidete against all odds, against all these people whom you are praising today, when they were against William Ruto, I stood firm for William Ruto, with William Ruto and by William Ruto. Kwa hivyo leo kama mimi nimesema nimehama, ama kama nimesema nimetoka, with so many reasons ambazo sikuzificha, nilizitoa. And nataka nikutume, this is an assignment that I'm giving you. Go look for your boss. Kama hamujaonana kwa muda mrefu, umuulize on the 21st of last month, which is July, mimi Aisha Jumwa nilikuwa State House na yeye, and the only position that William Ruto offered me was a cabinet slot in 2027, baada ya kuwa nimemsaidia yeye kupita. And I said no. I chose my people of Kilifi and Coast over myself, kwa sababu kama ningekuwa kama nyinyi wenye tamaa, ningesema nipewe hiyo nafasi na nifuate kula na watoto wangu, but nikasema haiwezekani. I must protect My democratic rights, and I must protect the people's right kama wanavyopewa kwa katiba. Kwa hivyo nataka nikwambie Aden Duale, respect women of this country, respect the gains that women have fought for for a very long time. You will never pin down Aisha Jumwa. Even those who you are praising today tried in 2022 when I stood with William Ruto, na nikasimama na hawakuweza. So Aden Duale, be warned. Aden Duale, mimi hautanitisha. Na kama unafikiri ukija hapa utakuja kupigiwa makofi, like hapa kwetu hakuwezi kutoka Katana ama Kazungu akaenda kutukana kiongozi yoyote.
So it's like this defense position, this defense thing has a lot of money. I think that is what I'm trying to get. That this defense ministry has a lot of money. So if it has a lot of money, that is why people have been fighting. Nani aliwekwa hapo? Aden Duale aliwekwa hapo akatolewa. Pengine mkubwa aliona kwamba, this one I need somebody that is close to me, is a family member, that at least I can give this position. But what I can say is this. These battles of politicians, they never end. Vita ya wanasiasa huwa haiishi. Why am I saying that the battles of politicians never end? This is the thing. Today they are fighting. They will fight today, they fight tomorrow, day after tomorrow. They'll keep on. Yani, it is like they will be fighting. And we can't really say, we can't really have that stand, or we can't really say that, you know what, this is how this thing is normally happening. This is how this thing normally happens. There must be some change. You get it? There must be, I can say that there must be some change. Let me say that there must be a difference. Lazima kuwe na utofauti, lazima iwe. You get my point? So what I want us to do, I would like to give you a chance at the comment section to also tell me what you think, because at the end of the day, what I'm getting or what you're getting or what all of us are getting is that Rachel Ruto ako na co-wife. Co-wife ni Soipan. Soipan mwenyewe ni kama anajua, it's like Soipan knows that everybody knows what is happening between the two of them, between her and William Ruto, the president of the Republic of Kenya. But all in all, fellow Kenyans, that is just my opinion and that is my thought. I would also like to know what you think at the comment section. But at the same time, leaders are supposed to style up. That is what I can say. That let our politicians, let our leaders style up. They really need to understand and they really need to know that people are looking at their behavior. Ya kwamba watu wanaangalia sana yale mambo ambayo wao wenyewe wanayafanya. If you do wrong, people will look at you. If you do good, people will look at you. At the end of the day, you are the eyes of the people. That is why you are given those positions to serve. You can't serve with a lot of bitterness. Eh? You can't serve with a lot of bitterness. That is it. Now, I think Aden Duale amefanya makosa ya kuingia kwa vita na mama. Huwezi ingia kwa vita na mama na ushinde. That is what I believe. There is no single day that will ever get you into a battle with a woman and win. You can't win any battle. You can't win any battle between you and women. As long as you're a man, you can't win any battle that is involving women. Let me know what you think, and please don't forget to tell me where you're watching this video from. And also, don't forget to subscribe.